Mtazamaji wa LM channel kubwa Tanzania, anazungumzia Lwiche Media. Of course mwanangu mimi naitwa Kibunda MC, kijana mdogo mdogo mwenye vitu fulani fulani vya usio bana. Mezani leo niko na mtu mkubwa sana ambaye nafikiri hatujai kufanya naye kipindi. Siku ya leo bana, yuko hapa atajitambulisha anaitwa nani. Kama nilivyokuambia, hii hapa ni LM channel kubwa Tanzania. Kibunda MC hapa, karibu usiondoke. Asante.
Of course mwanangu, sisi tumekaa kama watu hapa mezani leo. Kama nilivyokuambia bana, leo tutakuwa na msanii atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani, lakini pia mezani leo bana, sisi tumekaa kama watu, au sio? Tunakunywa maji kwa mbali. Sasa bana, usije ukasema sisi tuna vitu fulani ambavyo ni vya kibinafsi. Sisi tuko na vitu ambavyo vinatuunganisha sote. Bana, mambo vipi?
Kama kawa fresh si.
Shwari kabisa. Kwanza karibu sasa hapa LM Channel kwa Tanzania. Unajisikiaje kuwepo hapa sasa?
Unajua na happy ambayo haina mfano. Kwa hiyo niko good, umetukumbuka.
Haina mfano kabisa. Kwa mara ya kwanza kabisa eh.
Yeah.
Tuambie bana, umetoka wapi?
Ah, kimziki au kimaisha hapo umechanganya.
Kimziki sasa, yaani kimziki sasa hapa tunazungumzia.
Ah, okay, tukianza na kimziki nimetoka mbali sana. Yaani kuanzia mwaka 2009 huko mpaka na 10 huko tunasamba, lakini mwisho wa siku bado hatupoi na ikawa hatuboi. Yeah, show mbovu tu.
Mziki unalipa eh?
Ah, of course muziki unalipa. Muziki ni biashara kubwa, ndio maana watu wanamiliki madinga, mahouse nini, wanawekeza.
Wow.
So muziki unalipa kama utakuwa na rasilimali ya mafans. That is good. Yeah.
Hivi msanii kufanya maamuzi ya kuoa haraka haraka anakuwa amekosea au ndo ameshajipata tayari? Kama unaona nywele imeshachana nywele waka nini saa kali, saa bei gani?
I think hapa Rolex, kama unafahamu Rolex ni kampuni kubwa sana. Kwa hiyo hii inaenda kwenye 130 hivi.
Wow, okay. Pete.
Ah, kawaida tu.
Itabidi wajue sasa watazamaji basi. Unajua ni mtu mkubwa msanii, unajua mtano.
Ah, buku tano tu, so kubwa, yes, yeah.
Glasi ngapi?
Bei tu ya uchwara tu 10 tu, yeah.
Ndio mtwara. Okay, bwana P Dave nje na muziki anafanya issue gani labda hapa town?
Ah, mimi ni cutting hair, nipo saloon, barber shop salon kubwa hizi, yes.
Okay.
Yeah.
Una familia eh?
Of course, yes.
Una watoto wangapi? Baba. Au wewe ni mzee wa watoto?
Si tungeweza kwenda kwenye focus kabisa.
Unaruka?
Unajua hiyo kitu kipengele kigumu sana.
Okay.
Sije kakosa bebezi baadaye.
Okay. Kuna maisha yako ya muziki ambapo unaanza kufanya muziki, labda kuna wasanii ambao ulianza sasa kuwaona kwamba mimi fulani namtazama, nataka nifanye kazi angalau at least niendane naye, labda kwa Bongo hapa ni msanii yupi ambaye alikupa msukumo ukaingia kwenye muziki rasmi?
Yeah, unajua pindi najigundua kwamba nina uwezo wa kufanya kitu kama muziki au talent yangu, yaani kuigundua ni kuanza kumfuatilia bana Ba Classic kipindi anatoka THT wa kina Lina. So ni kitambo far away kidogo, lakini isipokuwa kuna msanii mmoja alikuwa hapa Sumbawanga, msanii wa kwetu anaitwa Savi Boy, Salvi Manyika. So alipofanya ngoma na Akiba, akafanya na Neimo. So ni wasanii ambao walianza kuniinspire mpaka nikaanza kupenda hichi kitu. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao nilikuwa nawatazama kwangu mimi. Yes.
Lakini sahihi kabisa hivi Salvi Boy ni msanii wa Rukwa.
Of course yes, msanii wa nyumbani.
Sasa kuna kipindi alikuja sana, kama ulivyosema, alifanya ngoma na kina Alikiba, akatoa hit song, lakini kwa sasa hayupo tena.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda kimefanya kaondoka kwenye muziki kabisa, wakati mnasema ni wa huku na nyewe ni wasanii?
Ah,
Labda kuna kitu unacho na kielewa, utuambie sasa ili watazamaji waweze kufahamu pia.
unajua muziki sio kama karanga, unaweza kukaanga ukaenda kauza. Muziki unahitaji brand.
Okay.
So mimi naamini katika swala la muziki la Bro Savi bado yupo, anaishi katika vinywa vya watu, masikio mwa watu. Kwa mfano kama hapa mkoani hapo, ukienda vijijini huko au kata zingine huko au huko katika wilaya zingine, ukipiga nyimbo za Savi ni kama imetolewa leo. So bado anamkubali kwenye game na bado yupo, hajapotea. So kwa tu kilichofeli hapo ni brand tu, mambo madogo madogo tu ya kuweza kukaa sana, ikawa show imekaa poa.
Katikati wakasema kwamba Salvi alikuwa anadharau sana, akadharau sana kwa Alikiba. Ni kweli?
Unajua maneno ya watu huwezi ukaweka mbele, kwa sababu unajua, kwa sababu bwana Savi ukiangalia wakati anafanya muziki kwa hapa kwetu Sumbawanga, alikuwa ni mtu ambaye ndo wa kwanza msanii ambaye anaonekana anatokea mkoa wa mbali sana.
Yeah.
Kwa hiyo lazima watu wa huku tuone kama analinga. So kulinga, alikuwa anajibrand kama msanii. So mimi naamini katika career yake ya muziki kipindi kile alikuwa sawa kwa mimi, lakini kama msanii anatakiwa brand. Kama kina Mondi mtaani kwao haonekani, tuseme analinga? Hapana, no. Yes.
Kipindi unaanza kujitafuta, labda Uliwahi kumiliki kikundi chochote cha muziki au ndo ulijiunga kwenye kikundi?
Hiyo imekaa poa, lakini sijawahi kuunda kikundi changu mimi. No, ila nilikuwa ndani ya kikundi.
Ulikuwa ndani ya kikundi?
Yes, kwa sababu nilikuwa ndani ya vikundi viwili, kimoja cha Bongo Flava, kimoja cha maigizo movies, Bongo Movies.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi Sumbawanga tuna wasanii wengi sana Bongo Flava. Mimi utakuwa unafahamu basi, si ndio? Yeah.
Yes, of course.
Ni msanii gani ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi hapa Sumbawanga?
Wako wengi sana lakini tataja tu wachache.
Okay.
Kwenye bendera ya Bongo Flava namuona Sam High Permission anakuja vizuri, Dabeto, Siwei naye anakuja vizuri.
Okay.
Wako wengi siwezi kumaliza, lakini naamini kwamba muziki umebadilika. Mpaka tunataka kuaminisha watu wa Sumbawanga kwamba vipaji vipo. Na naamini wanaona, wanasikia. Kama sasa kuna media zaidi ya tatu nadhani. Kwa Ndingala kuna Voice, kuna Chemchem. So hii imekaa poa, ni kazi kwetu sisi wasanii kuweza kujibrand ili tuweze kufahamika. Yeah.
Unaamini kitu gani katika kujibrand wewe kama msanii?
Na mimi ni kitu gani katika kujibrand? Kujibrand ni pamoja na muonekano.
Okay.
Appearance ikiwa good kama msanii, basi jua siku zote watu watakuweka katika mazingira ya kukuamini kama msanii. So unajibrand kuanzia muonekano na mpaka mavazi, labda nini. Kwani msanii unajua ni mtu ambaye anatakiwa anajipenda penda, alafu sio kuonekana kila sehemu tu. Wewe kwenye sherehe komunio, sijui wapi. Tunasema japo ni aso, lakini kuna wakati una aso, wakati unaachana nayo unaanza kujibrand sasa, kujitafuta ili ujipate. So hivyo.
Okay. Ni ngoma gani ambayo labda mara ya mwisho umeifanya ikapokelewa vizuri na mashabiki ukasema hii shukuru Mungu iko poa sana?
Kwa wakati ule kiukweli namshukuru Mungu.
Okay.
Ngoma zote nilizofanya mimi hazijawahi kukataliwa.
Okay.
Kulingana na wakati ule tunafanya si ngoma, wasanii wenzangu wale wa zamani wote ambao tumeanza nao washaga down kwa sababu wanaingia kwenye vilimo, wengine kwenye biashara, sasa na swala la muziki. Lakini sasa mimi ninaishi katika muziki kwa wakati ule, kiukweli ngoma nikifanya ilikuwa ina sound good. So nadhani wanao habari, game wetu wanatujua vizuri sana, watu tulikutana watu sehemu Mukizi, ukumbi mmoja hivi.
Sawa.
Tulifanya yetu sana kipindi kile. So mimi naamini kwamba kila ngoma ambayo nafanya inaenda kwa sababu naona yes.
Mapokezi ya familia yako wewe, na nazungumzia labda wazazi wako wakati unaanza kufanya sanaa ya Bongo Flava wewe, na media sasa, ni kitu gani ambacho uliona wazazi wanataka kukusupport kwacho hasa? Walikusapoti au walisema achana na muziki?
Unajua mimi nigombana sana na wazazi wangu kutoka shule ya msingi. Cha kwanza story yangu fupi tu, mimi toka shule ya msingi napenda muziki.
Okay.
Sasa ilifika wakati nikawa naenda darasani na redio zile za kuchomeka nani headphones kwanza 2500 sijui 1500 kipindi hicho, lakini zamani sana.
Unasikiliza hivi kaseti
Cassette sana nilisikiza sana. So mimi babangu au mamangu hakuweza kupenda swala la muziki, walipenda nisome sana kwa sababu kidogo zilikuwemo. Lakini mimi mwanao ndo hivyo nikawa muziki nilikuwa naupenda ni kitambo tu.
ukaamua kuseto kwenye muziki. Okay. Basi sawa, mtazamaji wa LM Channel kubwa Tanzania, naizungumzia Lwiche Media. Bana, sisi unyama wetu unakuwa hivi hapa, na popote pale unaponiona mwanangu usikimbie. Mimi naitwa MC Kibunda. Asante.
Bye